Juma Balo pamoja na Nancy Onyancha, natumai muwazima. Hujambo mtazamaji, mara nyingine naja kwako tena kutoka katika uga wa Kasarani ambapo hapa ndipo kituo kikuu cha kujumlisha kura kutoka maeneo bunge ya kaunti ya Nairobi. Kama tujuavyo, kaunti hii ina maeneo bunge 17. Na sasa hivi ninapozungumza, maeneo bunge 13 tayari yameshawasilisha matokeo yake hapa na matokeo hayo kuweza kujumlishwa na kutangazwa. Kufikia sasa mtazamaji, eneo bunge la Lang'ata, Makadara, Embakasi North, Kasarani, Embakasi West, Ruaraka, Kamukunji, Kibra, Embakasi East, Dagoretti South, Embakasi Central, Roysambu na Westlands. Tayari matokeo ya maeneo bunge haya tayari yamesha hakikishwa kwamba yako sawa na pia kutangazwa hapa na anayesimamia kituo hiki Albert Gogo. Kufikia sasa mtazamaji, kile ambacho kinaendelea kwa sasa ni kwamba maeneo bunge ya Dagoretti North pamoja na Embakasi South matokeo yake yako hapa, lakini bado hayajajumlishwa. Kama jinsi ambavyo Gogo ameweza kutueleza ni kwamba kwa sasa maafisa wa IEBC wanahakikisha kwamba wanajumlisha matokeo hayo kutoka Dagoretti North na Embakasi South, na matokeo hayo Embakasi South mtazamaji, na matokeo hayo tutakuwa tukitangaziwa muda mfupi kutoka sasa. Na kufikia hapa mtazamaji, pia maeneo bunge ya Mathare na Starehe bado hayajaweza kuwasilisha matokeo yao hapa, matokeo ya kura, na kwa sasa mtazamaji, tutakuwa tukisubiri maeneo bunge hayo kuweza kufika hapa na kuleta matokeo yao. Kufikia sasa mtazamaji, kutoka kwenye maeneo bunge 13, kwenye kiti cha ugavana Johnson Sakaja wa chama cha UDA anaongoza kwa kura 539,402 akifuatwa na Polycarp Igathe wa Jubilee ambaye amejipatia kura 430,660. Katika kiti cha useneta, Edwin Sifuna wa chama cha ODM ameweza kujipatia kura 536,902 akifuatwa na Margaret Wanjiru wa chama cha UDA ambaye amejipatia kura 407,816. Katika kiti cha mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi, Esther Passaris wa chama cha ODM anaongoza kwenye maeneo bunge hayo 13 ambapo ameweza kujipatia kura 525,203. Millicent Omanga wa chama cha UDA ameweza kujipatia kura 453,450. Kumbuka kama jinsi ambavyo amekuwa akizungumza nasi hapa, msimamizi wa kituo hiki Albert Gogo ameashiria kwamba hadi wakati ambapo kura zote kutoka vituo vyote vya Nairobi vya kupigia kura vya Nairobi 3643 vitakapowasilisha matokeo yake hapa na kuweza kujumlishwa na kutangazwa rasmi, ndipo tu wakazi wa jiji la Nairobi, kaunti ya Nairobi wataweza kujua ni akina nani ambao wataweza kuchukua hatamu za uongozi katika siku miaka 5 ijayo kulingana na katiba. Na hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa katika uga huu wa Kasarani ambapo ndipo kituo kikuu cha kujumlisha kura katika kaunti ya Nairobi. Kwa sasa hivi sasa ninapozungumza ninamaanisha kwamba maeneo bunge mawili ya Mathare pamoja na Starehe hawajaonekana hapa. Wasimamizi wa vituo hivyo hawajaonekana hapa, hawajawasilisha matokeo yao hapa. Lakini eneo bunge la Dagoretti North pamoja na Embakasi South tayari wamefika, lakini matokeo hayo hayajaweza kujumlishwa. Kwa hivyo namaanisha kwamba maeneo bunge manne bado matokeo yao hayajaweza kujumlishwa na kutangazwa, na hadi wakati huo, wakati hayo yataweza kufanyika, ndipo tu wakazi wa Nairobi pamoja na Wakenya kwa jumla wataweza kujua sura ya viongozi wa kaunti ya Nairobi. Kile ambacho ninamaanisha kwa sasa ni kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ametangazwa mshindi katika kiti cha ugavana, kiti cha useneta na pia mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi. Na kama jinsi ambavyo nilikuwa nimesema hapo awali, hii ni shughuli ambayo inachukua muda. Kwani tangia asubuhi hadi kufikia sasa tunazungumzia maeneo bunge matatu tu ambayo matokeo yao yameweza kujumlishwa. Sijui shughuli hii itaendelea hadi lini, sijui kama itafikisha hapo kesho asubuhi ama itakuwa ni leo usiku. Kwa sasa ni subira kutoka katika uga huu wa Kasarani ambapo nimesema ni kituo kikuu Cha kujumlisha kura kutoka maeneo bunge 17 ya kaunti ya Nairobi. Hivyo basi, Juma Bhalo pamoja na Nancy Onyancha, nadhani ni hayo tu ninaweza kusema kwa sasa. Nakumbuka kwamba fomu ambazo zinaletwa hapa na wasimamizi wa vituo mbalimbali vya kupigia kura kutoka maeneo bunge wanaleta fomu namba 37 B, 37A, 38A, 38B, 39A, 38B, ambapo baada ya kujumlishwa kwa kura hizo, msimamizi wa kituo hiki anatengeneza form 37C, 38C, 39C ambayo inatumiwa kutangaza matokeo ya washindi ambao watakuwa wanachukua nyadhifa hapa jijini Nairobi. Kutoka kwangu nadhani sina la ziada kwa sasa. Nitarejea kwako wakati nitakuwa nina mapya kutoka hapa. Naitwa Beatrice Gatonye Ngetich kutoka uga wa Kasarani, Nairobi.